Afisa michezo wa mkoa wa Tanga Digna Tesha amelipongeza shirikisho la ngumi za ridhaa na wachezaji wote kwa kuleta na kushiriki mashindano ya klabu bingwa taifa ambayo yanafanyika mkoani hapo mpaka Septemba 2 mwaka huu. Amesema hayo mara baada ya uzinduzi wa mashindano hayo katika mkoa huo. Tesha ametoa pongezi hizo mara baada ya pambano la kuashiria mashindano hayo kuanza rasmi katika mkoa huo, huku yeye akiwa mgeni rasmi wa tukio hilo la kuzindua mashindano hayo.
Sana waandaaji wetu wa haya mashindano ambao wameshirikiana na kamati ya taifa kuona kwamba michezo hii inakuja Tanga. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wote mlioweza kufanya maandalizi ya kuhakikisha mashindano haya ya ligi ya taifa ya ngumi yanafanyika. Tunawapongeza sana kwa jitihada kubwa mlizozifanya. Lakini pia niendelee kuwashukuru, tumeona mbele yetu kunao waamuzi ambao wako hapa kwa ajili ya kuamua michezo yetu. Pia tunawapongeza kwa kuja Tanga. Najua kuna wenyeji na nimesikia kuna wengine wanatoka nje ya Tanga. Pia tunawapongeza sana kwa kuhakikisha kwamba mnaiendeleza hii fani yenu, lakini mkaona pia msikae huko mlikokaa, mliposikia kuna mashindano ya taifa mmekuja Tanga. Kwa hiyo pia nawapongeza kwa jitihada zenu. Niweze kuwapongeza sana wachezaji wote ambao tuko hapa siku ya leo. Nawapongeza sana kwa jitihada kubwa mnazozifanya katika kuhakikisha kwamba huu mchezo wetu wa ngumi.
Aidha, makamu wa rais wa shirikisho la ngumi za ridhaa BFT Nasor Makau ameomba wadau na wanamichezo wa ngumi za ridhaa kuongeza nguvu kwa kudhamini mashindano hayo ya klabu bingwa taifa ambayo yanaendelea jijini hapo.
Wito wadhamini wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kusaidia mashindano haya ya ngumi, kwa sababu tunajua katika michezo ambayo inafanya vizuri kwa sasa, tunadhani mchezo wa kwanza ni mpira wa miguu, lakini mchezo wa pili ni mchezo wa ngumi. Mchezo wa ngumi unafanya vizuri kwa sababu uwakilishi wake tumeona kwamba juzi tumeenda katika mashindano nchini Cameroon, kuna binti Grace ameweza kufanya vizuri na amepatia nchi yetu sifa kubwa, kwa maana amerudi na medali. Lakini katika uandaji wa mashindano haya, kama mashindano haya ya klabu bingwa, tumeona kwamba changamoto yake kubwa sana ni ufadhili katika uandaji wa mashindano haya. Baadhi ya timu ambazo zilikuwa zinatakiwa kuja kama timu kutoka Arusha, timu kutoka Morogoro zimeshindwa kuja kutokana zimeshindwa kujikimu masuala ya nauli pamoja na masuala ya malazi. Tumeona timu nyingi ambazo zinashiriki hapa ni timu za majeshi, lakini kwa sababu timu za majeshi zinafadhiliwa na majeshi katika kuja kushiriki katika mashindano haya. Kwa upande wa sisi waandaaji, kikubwa ni wadhamini. Wadhamini wengi bado hawajakuwa tayari kujitokeza katika kusaidia kusukuma mbele mchezo wa ngumi. Lakini vile vile niwashukuru wale ambao kwa namna moja au nyingine wametusupport. Kwanza kabisa kampuni ya Five Brothers Entertainment ndio imechukua jukumu zima la maandalizi ya mashindano haya.
Kwa upande mwingine, katibu wa shirikisho la ngumi za ridhaa Tanzania Makore Mashaga amesema kuwa mashindano hayo yatakwenda kuwezesha kupata wawakilishi watakaoiwakilisha Tanzania katika mchezo huo.
Lengo la kuwapata mabondia kuongezwa katika kikosi cha timu ya taifa dakika utatimia kutokana na hiki ambacho kimeanza kuonyeshwa katika haya mashindano ya klabu bingwa taifa 2023.
Na michuano hiyo itaendelea tena kutimua vumbi katika viwanja vya CCM Mkwakwani hii leo mpaka itakapohitimishwa Septemba 2 kwa kupata klabu bingwa ambayo itakwenda kuiwakilisha Tanzania kimataifa. Nikiripoti michezo kutoka hapa uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga, mimi ni Ibrahim Mgyaza wa Tanga TV.